Uongozi wa Taasisi ya Ofisi ya Rais Ufuatiliaji na Usimamizi wa Utendaji Serikalini PDB umetembelea miradi mikubwa ya maji kisiwani Pemba. Miongoni mwa miradi iliyotembelewa na uongozi huo wa PDB ni pamoja na mradi wa tangi la maji la Chanjaani lenye ujazo wa lita milioni 1, tangi la Raha lita 300,000 pamoja na tangi la Makangale lenye ujazo wa lita milioni 1. Akitoa shukrani zake kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, afisa mtendaji mkuu wa PDB Profesa Mohamed Hafidh Khalfan amemshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa ya kuleta miradi hiyo mikubwa ya maji ambayo imeleta furaha kwa wananchi. Aidha, ameipongeza ZAWA kwa jitihada kubwa za kusimamia miradi hiyo ambayo kwa sasa imeondosha kero ya ukosefu wa huduma ya maji kwa wananchi.
Kazi kubwa imefanyika na pongezi na shukrani kwa rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uoni wake na sapoti anaitoa kwenye hizi huduma ambazo zinawasaidia wananchi. Sababu najaribu kuimagine kabla kuwepo tangi hili hapa, hali ilikuwaje kwa hawa wananchi ambao wanafaidika na maji haya. Kwa hivyo ni dhahir kwamba uoni ulikuwa mkubwa, wamekabidhiwa watendaji makini, ndugu zetu wa ZAWA wametekeleza, na hatimaye ile dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuona kwamba wananchi wananufaika na rasilimali zao na pia wanaondokana na shida hasa ya maji inaondoka.
Naye mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA Mhandisi Dr. Salha Mohamed Kasim amemshukuru kiongozi huyo wa PDB kwa kuamua kutenga muda na kutembelea miradi hiyo na kujionea uhalisia wa miradi katika kutoa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi.
Lengo ni kujiridhisha na ameangalia hatua ambazo zimefikiwa. Kwa ukweli ni kwamba miradi hii imekamilika, lakini yeye alitaka kujiridhisha ile ripoti yetu ya kusema kwamba miradi imekamilika. Kwa hiyo aliweza kutembelea visima, akaona visima jinsi ambavyo vinafanya kazi. Kwa upande wetu sisi tunamshukuru Mungu sana na tunamshukuru na yeye kuja kuangalia, kwa sababu unapofanya kazi peke yako ukatoa ripoti peke yako, wakati mwingine ni vizuri na mtu mwingine zaidi aangalie. Kwa hiyo sisi kwetu tumefurahi sana kwamba msimamizi wa kitengo hichi cha PDB, CEO kabisa, kiongozi mkubwa kabisa, leo ameamua kuja kutembelea.
Kwa upande wa wananchi wa Makangale wameeleza kwa furaha juu ya kuipokea huduma hiyo ya maji safi na salama katika vijiji vyao.
Tumeyakosa maji, tumkuwa viongozi vile vile kwa kuomba, kwa kushtaki kuhusu yale mambo, mpaka Mungu amejalia limefika hili suala.
Alhamdulillah.
Na linapofika hili suala, tutoe shukurani ya dhati kwamba tumepata faraja kubwa ambayo hatukikadiria katika nchi hii kwamba yatafika. Hiyo ni shukurani za dhati. Na viongozi wetu nao tuwape shukurani kwamba wametushughulikia vizuri, wametuunganisha vizuri, na sisi tuliunganika baada ya kuunganishwa.
Na sasa hivi jamaa yangu nikwambie, hata tukenda mwisho wa hizo nini, maji toto ndogo hawezi kuyakimbia. Maji yana nguvu kupitiliza, na maji twapata masaa 24. Twapata tena twapata. Na kama mna wasiwasi wa kwamba sisi ni wasimamizi kuwa twaunga mkono hawa, muulizeni mtu ikiwa yuko huko achunga tu huko.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.